Bwana, unajua Mwijaku aishiwagi maneno, Mwijaku aishiwagi ushauri. Sasa Mwijaku bwana, tunafahamu kwamba ni miongoni mwa ma-influencer wakubwa sana kutokea hapa ndani ya mipaka ya Tanzania, ndani ya mipaka ya Mama Samia. Sasa bwana Mwijaku bwana ameweza kutia kama ushauri hivi kwa rafiki yake, umeona bwana, mshikaji wake wa karibu Kajala Masanja. Tunafahamu kwamba Harmonize pamoja na Kajala Masanja ni miongoni mwa watu ambao wapo close up sana, ni washikaji tangu kitambo, tunaona eh? Na miongoni mwa Mwijaku kitu ambacho alikipigania ni pale kurudisha mahusiano ya Harmonize ili aweze kurudiana na Kajala. Finally ameweza kufanikisha hayo. Sasa hivi bwana Harmonize pamoja na Kajala wanaishi maisha ambayo ni ya kimapenzi, unaweza ukasema ni mtu na mume wake kama tayari ukishafunga ndoa. Sasa bwana Mwijaku ameweza kutoa ushauri kuelekea kwa Kajala ili kuhakikisha kwamba thamani yake inazidi kuongezeka kwa Harmonize, asijichukulie poa. Bwana Mwijaku amesema ya kwamba Kajala anatakiwa sasa hivi apunguze kumkea sana Harmonize, apunguze mapenzi kwa Harmonize. Hii ni kivipi na kwa sababu gani? According na Mwijaku, yeye anasema ya kwamba Kajala amezidisha mapenzi, ni kitu ambacho kitamsaulisha Harmonize kufikiria kumuoa. Sasa hivi anachotakiwa kukifanya Kajala ni kupunguza ule ukaribu, yale mapenzi ambayo anamuonesha sasa hivi Harmonize, unajua ili Harmonize apate akili ya kuweza kumuoa mwanadada Kajala Masanja. Sasa huu ni ushauri. Sasa kuna vitu amejaribu kuvimention Mwijaku pale katika ushauri wake. Ehe, you feel me? Mwijaku bwana ameweza kumwambia kwamba mwanadada Kajala kwamba aache sana kumkea Harmonize kwa kumpikia kama vile masotojo. Umeona bwana, kumkea sometime hadi kumsupport kwenye jogging, kwenye nini mazoezi. Tunafahamu kwamba Harmonize anapenda sana gym, basi Kajala anakuwa sana akimsupport sana Harmonize pale kuelekea gym kufanya mazoezi, na hata pia yeye Kajala ni miongoni mwa wanamama ama wadada ambao wanapenda sana masuala mazima ya gym. Sasa bwana Kajala ameweza kupewa ni ushauri yule na influencer chawa namba 1 kutokea hapa Tanzania Mwijaku kwamba ili aweze kuolewa na Harmonize basi anahakikisha kwamba apunguze kumkea sana Harmonize, yaani aachane kabisa na swala ya kujisaulisha. Yaani kwa tafsiri nyingine kwamba Kajala anajali kama tayari amekwisha olewa hivi. Sasa yeye Mwijaku hataki iwe hivyo, anachotaka ni kwamba apunguze kukea sana Kajala ili wawili hao ama Harmonize aweze kupata lile wazo la kumuoa Kajala Masanja. Tunafahamu hii wawili hao wanarudiana kama mara ya pili au mara ya tatu. Na sasa hivi Mwijaku anachokifanya ni kwamba anataka atilie mkazo pale pale, na Mwijaku amesema kwamba sasa hivi Harmonize yuko huru tayari, amekwisha malizana na ex wake wa zamani ambaye tunamfahamu kwa jina la Sara Mzungu bwana, yule Muitalia. So unaona bwana, kuna vitu vilikuwa tunajua kwamba walifunga ndoa, sasa tunajua kuna mambo yalikuwa yameingiliana, lakini finally bwana wawili hao Sara pamoja na Harmonize mkataba wao umeshaisha na Harmonize ameweza kuclear kila kitu, na ndio maana sasa hivi Mwijaku anatoka na slogan kama hizi kwamba sasa hivi Kajala anatakiwa aolewe, awe mke halali kabisa wa Harmonize, na kama anataka kuolewa basi ahakikishe anapunguza baadhi ya vitu, kumkea kama hivyo, kumpikia, si unajua bwana, kumsupport pale gym, kumsindikiza na masuala mengine yote ambayo yanapatikana kwenye mahusiano. I believe kwamba tunajua sisi tukiwa kwenye mahusiano na wenzetu tunaishi vipi. So kuna vitu sasa Kajala bwana ameambiwa na mshikaji wetu bwana Mwijaku kwamba viache kabisa ili aweze kuolewa, kwa sababu wawili hao sasa hivi wanaonekana kwamba serious wanapendana, yani kabisa. Ukimwangalia Harmonize miongoni mwa watu sasa hivi bwana, nuru inakuja usoni tofauti na kipindi cha nyuma. Lakini pia ukimwangalia hata Kajala Masanja sasa hivi nuru inakuja kwenye uso wake. Mantiki yake ni nini? Maana yake? Maana yake ni kwamba wawili hawa wana share, unaelewa bwana, wana share kila kitu. Umeona bwana, kuanzia kihisia, umeona bwana, uwepo wao wakiwa pamoja, kuna riski zinafunguka kati ya watu wawili. Yaani Harmonize akiwa na Kajala Masanja, basi tunaona kabisa yani anakuwa kwenye top, kwenye zile trendings, unajua ni miongoni mwa washikaji ambao wanakuwa wanafanya vizuri sana. Lakini tofauti na kipindi cha nyuma alipoachana na Kajala, hata Kajala alipoachana na Harmonize mwenyewe bwana, kuongelewa pale alikuwa pamepungua kidogo. Unajua sasa inamaanisha wawili bwana chemistry yao inaendana. Sasa Kajala ameweza kushauriwa na Mwijaku kwamba apunguze kumkea Tembo, sio kutoka pale kwenye record label ya Konde Gang. Umeona bwana pale katika Konde Gang Village pale katika HU, ili mradi tu Kajala awe mama la mama pale aweze kucontrol kila kitu ambacho Harmonize anakifanya. Of course, kwenye round up ya Fim Online, Bimswati Msafi tuliamua tupite na story hii hapa ambayo inamhusu Mwijaku pamoja na Kajala.
Mwijaku ameweza kushauri kitu kizuri kabisa, yaani ni kama ushauri kuelekea kwa Kajala, aache kuwa mbele na muda, vitu vingine anakuwa kama vioni hivi, unajua, mpaka pale ambapo atakapoolewa na Harmonize. Of course, shout za kutosha ziende kwa kameramani Joe X ambaye yuko behind of the camera, ambaye kila siku anahakikisha kwamba Dim Swati msafi na shine kama hivi naonekana vizuri clearness kabisa, si ndio? Lakini pia usisahau subscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online ili uweze kupata zile taarifa zote za kiburudani. Bwana, until next time, usisahau kuweka comment yako. Bye bye.